For the public consumption. Gen Man is here.
Mshukiwa mauaji ya Tupac Shakur, Keefe D amedai kuwa rapper Puff Daddy anahusika kwa asilimia zote kwenye ufanikishaji wa mauaji hayo. Wiki hii siku ya Alhamisi, kupitia wakili aliyeteuliwa na mahakama kwa ajili ya kukaa upande wa kumtetea mshukiwa huyu baada ya kudaiwa kuwa hana uwezo kumlipa wakili kuitetea kesi hiyo ambayo inamkabili kwa sasa, aliwasilisha mkanda maalum unaoeleza jinsi ambavyo mmiliki wa lebo Bad Boy Records Diddy alivyohusika kwenye mauaji haya, ambapo imeelezwa Diddy alimpatia ofa ya dola milioni 1 muuaji cash money kutekeleza suala hilo ambalo lilifanikiwa. Kwenye mkanda huu ama tape haikusikika sauti ya Diddy akipanga njama za mauaji, lakini imejumuisha sauti za mshukiwa huyu Keefe D akicheka na maafisa wa usalama huko Las Vegas, huku akieleza jinsi ambavyo Diddy alivyotoa ofa kiasi hicho cha fedha, huku akitaka pia Suge Knight auawe. Yani Diddy alitaka Tupac pamoja na Suge Knight wote wauawe kutokana kuwa vita vilivyokuwepo vya rap kati ya East Coast upande wa Diddy na wenzake na West Coast upande wa Tupac na wenzake. Keefe D kwenye maelezo ya mkanda huu alisikika akiigiza sauti ya Diddy akisema kuwa anahitaji watu hao wote watoke duniani. Yani Diddy alikuwa akimwambia hivyo Keefe D, na kwenye maelezo haya Keefe D ameonyesha kuwa sio yeye aliyemuua Tupac, ila kuna mtu wa karibu yake aliyehusika, licha kuwa tangu mwanzo miaka zamani mpo wake aitwaye Orlando ndiye aliyetajwa kuhusika kwenye hili. Hii si mara ya kwanza kwa jina la Diddy kutajwa kwenye kuhusika na mauaji ya mwaka 1996 ya Tupac mwaka 2011 kupitia kitabu kilichoandikwa na aliyekuwa askari kikosi cha upelelezi aitwaye Craig Kinding kitwacho The Untold Story of the Big Smoke and Tupac Shakur Murder Investigations by the Detective Who Solved Both Cases, whom alimtaja Suge Knight kupanga njama za kutaka Notorious B.I.G. auawe kwa kile ambacho aliamini kuwa P Diddy amehusika mauaji ya Tupac kwa kutoa kiasi kikubwa sana cha fedha kwa ajili ya kufanikisha mauaji hayo. Licha ya kuwa tangu mwanzo Diddy amekwisha kukanusha kuhusika kwenye mauaji ya rapper Tupac. Hiki ndicho ambacho kimekwisha kuchukua nafasi hapa. Ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.